Ingine ambayo ilimfanya Yesu Kristo kukuja for this reason,
For this reason.
for this reason, kwa sababu hii, is to break the work of the enemy.
Yeah.
For this reason. For this reason.
To break
Yes.
the work of the enemy.
Yes.
Mm-hmm. Yani kuharibu kazi, ndio.
For this reason the Son of Man was manifest, ili akuja haribu kazi za shetani. First John 3:8.
Mm-hmm.
First John 3:8.
First John
Wacha tusome hii kitabu.
3:8.
Ndio mtu akienda kucelebrate Christmas anaenda pia na andiko, anabeba andiko.
Ndio.
By the way, usibebe tu nguo za kuswim peke yake na usahau kitabu ya kusoma.
Imagine.
Ukienda kuogelea, beba a book.
Alafu unarudi hapa kama umekauka, unauliza, tukifunga mwaka mlisoma verse gani?
Exactly.
Come on.
Na by the way, which book are you reading currently reading, Mama Taifa?
Si of course kitabu chako. The Church and You.
Wow.
Yes.
Thank you. God bless you.
Yes.
Imesema namna gani hii kitabu? Hiyo umefungua.
First John 3:8. Sikuwa nimefungua, ngoja nifungue. Yohana wa kwanza. First John 3:8 inasema,
Naam.
Okay. He who sins is of the devil. For the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Eh?
Yeah.
Unasikia vile inasema?
Umesikia?
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alikuja kuvunja kazi za Ibilisi.
Kazi za Ibilisi.
Na hizo kazi ya Ibilisi ilianza na dhambi. Alikuja kuvunja nira ya dhambi. Kwa hivyo wakati ambapo watu wanasherehekea Christmas, sio wakati wa kurudi katika dhambi tena. Unajua
Unajua narudi dhambi, alafu ikifika Januari sasa nimeanza kutubu, akifunga.
ndiye anaanza kutubu, anakuwa mtakatifu, anaingia kwa kifungo cha siku 40. Ukora mtupu. Mungu si mjinga kama wewe, my friend. Unajua wakati wa Krismasi si wakati wewe banjuka tu na uvunjike na uvunje mifupa.
Uangukie na huko.
Angukia huko. Siku utagonga mwamba hapo, utarudi meno imevunjika. Sasa pasi, unajua nilikuwa tuna enjoy, sijui nikapata ajali. Unasema ulipata ajali na wewe si gari. Na kama ulipata ajali basi tafuta insurance ikulipe, compensate.
Hapo sasa.
Kwa hivyo Christmas haimaanishi kuishi reckless ama kuishi vibaya ama kutenda dhambi. Ati mimi wewe ndio